Watu wengi wamefungwa si kwa minyororo, bali kwa vitu walivyovibeba katika mioyo yao, kwa vitu walivyovibeba katika mawazo yao. Hata ndege hawezi kuruka vizuri ikiwa kuna mzigo ambao si wake ameubeba. Ufunguo wa hiyo minyororo upo katika mikono yako. Pengine umefungwa na maumivu ya zamani, pengine umefungwa na maneno ya watu, pengine umefungwa na chuki. Labda kuna mtu unamchukia, lakini wanasema unapomchukia mtu, wewe ndio unayeumia, wewe ndio unayetembea na mzigo. Kwa hiyo ifike wakati uamue kuiachilia hiyo mizigo, ili safari yako iwe nyepesi, ili uweze kuruka, uweze kupaa kwenda anga zingine, kwenda viwango vingine ambavyo Mungu amekukusudia. Tofauti na hapo, utaendelea kuwa mtumwa, utaendelea kuwa mfungwa wa fikra na mawazo yako mwenyewe, na funguo za kujitoa katika kifungo hicho, za kufungua hiyo minyororo, unazo wewe mwenyewe. Fanya maamuzi, amua kutoka katika hicho kifungo cha fikra.